Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Antipas Mgungusi kwa jitihada nzuri anazofanya maendeleo kwa ajili ya jimbo lake la Malinyi, lakini pamoja na jitihada hizi amekuwa akifuatilia masuala ya vitendea kazi kwa upande wa jeshi la polisi jimboni kwake. Kuhusu swali lake la gari nyingine kwa ajili ya kuimarisha usalama kule Malinyi, naomba ni mwahidi Mheshimiwa Antipasi tutaongeza gari lingine kwenye miezi ijayo, gari la OCCID ili kwenda kuimarisha ulinzi kwenye jimbo lake. Na Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii kuambia waheshimiwa wabunge kuna magari ya OCCID wapelelezi wa wilaya kufika mwezi Agosti, Mungu akijalia, tunapanga kuyasambaza nchi nzima kila wilaya ili kuimarisha ulinzi na usalama. Na nitumie nafasi hii kuwahakikishia Watanzania tumejipanga ipasavyo kuhakikisha uchaguzi mwaka huu unafanyika kwa amani na usalama, na tumejipanga kivitendea kazi pamoja na utimamu wa jeshi la polisi na vyombo vingine kuhakikisha kila atakayepanga kufanya fujo anashughulikiwa kwa mujibu wa sheria.
Mheshimiwa Almas.
Nakushukuru sana Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, namuuliza Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, katika kijiji cha Ishihimulwa kata ya Bukumbi, mbunge na wananchi tumejenga kituo kizuri cha kisasa, lakini hatuna usafiri. Tunaomba tufikirie gari au pikipiki.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Almas kama ifuatavyo. Kama ambavyo nimesema, kwanza kwa wilaya za kipolisi ambazo zilikuwa hazijapata magari awamu ya kwanza, hivi sasa tayari tumeshapeleka magari mapya Land Cruiser kwenye wilaya zote za kipolisi likiwemo wilaya za mkoa wa Tabora. Kwa hiyo kama gari haijafika, Mheshimiwa Almasi, naomba nikuhakikishie mpango huu kama mlikuwa hamjapata gari awamu ya kwanza, awamu ya pili tumeshapeleka magari, nitacheki kama halijafika basi nihakikishe linafika. Lakini vile vile hata kwenye mpango wa OCCID nchi nzima kupata magari Land Cruiser mapya kufika Agosti, pia na hili tutalizingatia Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Amar.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa wilaya Nyang'hwale pamekuwa na mwingiliano wa watu wengi kwa ajili ya kuja kuchimba madini na tuna ofisi ya uhamiaji pale na wako wawili hawana hata gari. Je, serikali iko tayari kutuongezea watumishi wa uhamiaji pamoja na kutupatia gari la ofisi?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Amar kama ifuatavyo. Kwanza nimpongeze kwa ufuatiliaji na nimhakikishie hivi ninavyozungumza chuo cha idara ya uhamiaji tunao vijana wako kwenye mafunzo, watakapotoka tutahakikisha tunapeleka maafisa kwa ajili ya kuimarisha huduma za idara ya uhamiaji kule Nyang'hwale.
Mheshimiwa Kunti.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika,